Naam, mwaligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kuna tetesi zinasema kwamba ile zawadi ambayo aliitoa Mama Dangote kwa Zuchu, ilikuwa ni zawadi ambayo kwa namna moja ama nyingine haikuwa ni zawadi ambayo Mama Dangote imetoka moyoni mwake. Sasa kuna taarifa lakini naweza kusema sio taarifa kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba imefichuka bwana, kwamba sikukuu jana ya Eid ni kwamba Mama Dangote ameweza au sio, ameweza kumkaribisha au sio, ameweza kumkaribisha AALIYA, yule mtangazaji wa Wasafi katika kipindi cha katika Eid, katika kula Eid, yule mwanadada AALIYA ambaye anafanya kazi Wasafi katika kipindi cha The Switch, na tunaona kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Zuchu kama Zuchu au sio, ni kwamba ni kama amepigwa chini. Ile zawadi aliyonunuliwa na Mama Dangote ni kama ilikuwa ni kama ni naweza kusema kwamba ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine ilikuwa labda pengine ni dongo tu kwa Zuchu, lakini ni kwamba Mama Dangote ameweza kumwalika au sio, ameweza kumwalika huyu mwanadada AALIYA au sio, katika shughuli yake ya Eid. Sasa tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaelezwa kwamba Mama Dangote pamoja na Zuchu wako sawa sawa, lakini bwana, kumbe nyuma ya pazia ni kwamba familia kama familia haijakubaliana na Zuchu. Kwa namna moja ama nyingine tunaona kwamba huyu Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine ni kwamba yeye chaguo lake ni kumuona tu AALIYA kuwa kama mchepuko wa Diamond, au sio? Na yani ni kwamba habaki tu kama mchepuko, lakini kwa namna moja ama nyingine ni kwamba sio kwamba wanatarajia au sio, pengine au labda kuolewa na Diamond, bali wamempa kibali AALIYA kama mke wa Diamond. Sasa kula pamoja na Mama Dangote, hii inaweza kusema kwamba kwa tafsiri nyingine ni kwamba Mama Dangote ameweza kumpa heshima kubwa sana AALIYA, kwa sababu AALIYA ni kwamba naweza kusema kwamba Zuchu kitu ambacho kimetokea naweza kusema kwamba pengine anaweza kuona donge kwa kile ambacho kinaendelea, au sio? Yani anaona donge kwa kile ambacho kinaendelea, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine alikuwa anategemea pengine yeye labda angeweza kula pamoja na familia, kuweza kuwa pamoja na Mama Dangote, lakini kinachotokea ni kwamba Mama Dangote hakumualika Zuchu, manake alipanchi na kumuita AALIYA. Sasa basi unaambiwa kabisa kwamba kwa Zuchu, Zuchu kama Zuchu ni kama yupo katika wakati mgumu sana, naweza kusema hivyo, na kutokana na mambo ambayo yanazidi kuendelea ni kwamba Zuchu kama Zuchu ni pengine alikuwa anaona labda pengine anaweza akapata nafasi labda au kibali mbele kwa Mama Dangote kuwa recognized, kuitwa kula pamoja futari, pengine kusherehekea Eid, lakini tunaona hiyo nafasi imeangukia kwa mwanadada AALIYA. Sasa hapa sasa manake ni kwamba mbele ya macho ya watu anaonekana Mama Dangote yuko pamoja na Zuchu, lakini kifamilia kwa ndani kabisa inaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote wala hana muda kabisa wa kuweza kumpa Zuchu airtime, na kwa uwezo huo kwa namna hiyo inaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote wala hamuhitaji Zuchu. Sasa kupewa nafasi Zuchu au sio, nani AALIYA kula Eid pamoja na Mama Dangote, basi huyu ndiye anayefanyiwa labda pengine anasema kwamba labda vetting, na inaonekana kabisa kwamba familia imemkubali na kumuona kabisa kwamba anafaa anafaa kuwa mke wa Diamond. Kwa hiyo kuna vuta ni kuvute ndani ya nyumba, vuta ni kuvute, yani mambo kabisa hayajakaa vizuri na unaambiwa kabisa kwamba AALIYA muda mwingi sana huwa anashinda nyumbani kwa mama Dangote. Anashinda nyumbani kwa mama Dangote pamoja na Esma, na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba mama Dangote ni kama anamkubali zaidi AALIYA. AALIYA sasa tunaona anakubalika kwa sababu tunaona hata kwenye ile party ya kwenye yacht ya Diamond Platnumz tulimwona AALIYA alikuwa kwa pembeni, japo mpiga kamera alijisahau, akaweza kuonyesha au sio, aliweza kuonyesha picha hiyo, au sio, na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba mama Dangote ni kama ameweza kumdirect au sio, ameweza kumdirect huyu AALIYA, au sio, kwa namna moja ama nyingine kumfanya kama mke wa Diamond. Kwa hiyo inawezekana penzi likawa linaendelea kati ya au sio, kati ya Diamond pamoja na AALIYA, na tunaambiwa kwamba kwa kipindi cha nyuma nilikuletea taarifa kwamba Diamond aliwahi kumnyang'anya gari AALIYA na kuweza yani ni kama alitaka kumfukuza kazi, lakini sasa kwa namna moja ama nyingine mama Dangote alikataa, na kwa namna moja ama nyingine aliweza kumwambia Diamond aweze kumrudishia gari lake AALIYA, au sio, kumrudishia gari lake AALIYA, na baada ya kumrudishia gari lake basi inaonyesha kabisa kwamba AALIYA ni kwamba ameweza kurudi, bado hajawa katika ajira yake ya Wasafi, lakini kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba AALIYA ni kama amepata pengine udhamini, au sio, kutoka kwa mama Dangote. Kwa hiyo ni kama anamsimamia, kama Diamond anamkataa hivi AALIYA, lakini mama Dangote ni kama ameweza kumpa warning kwamba onyo, ole wako uweze kumwacha huyu binti, na ndio maana tunamwona anamvuta karibu yake, wanakuwa karibu, wanakuwa pamoja, kwa namna moja ama nyingine wanafanya vitu vingi. Kwa hiyo sasa maana yake ni kwamba shughuli bwana imehamia kwa AALIYA. Kwa hiyo maana yake ZUCHU ni kama anajisumbua tu, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine hawa watu ni kama wameweza ni kama hawataki kabisa ZUCHU aweze kwa namna moja ama nyingine kuweza kuwa karibu na Diamond, na inaonekana wana maana yao, au sio, wana maana yao au sio, kuweza kumchukua AALIYA kama mke rasmi wa Diamond Platnumz. Sasa una yapi ya kuzungumza? Una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hili? Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi na kukaribisha uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media. Unaweza kupata habari zote za wasanii hapa. Usipitwe na weka maoni yako katika comment section.